Hii ni Wasafi Media, mimi ni Elias Ernesti, na stori ya kipekee kutoka mkoani Manyara ni utoaji wa tuzo kwa wakulima bora hapa mkoani Manyara, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe. Tuzo hizi zimeandaliwa na mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji MVIWAMA hapa mkoani Manyara. Zitatolewa Septemba 13 mwaka huu hapa. Waandaaji wa tuzo hizo wamesema kwamba tuzo zitaleta hamasa na kusaidia kuboresha kilimo hapa mkoani Manyara.
Lengo la tuzo hizi kama ambavyo zimejielekeza ni tuzo za BUSI kwa maana ya mafunzo ya ujasiriamali kwa wakulima na wafugaji. Kwa hiyo lengo hasa ni kutoa hamasa kwa hawa wakulima na wafugaji ambao wamepata mafunzo yao ya ujasiriamali ili kuona namna gani tunaweza taasisi kama taasisi kwa kushirikiana na hawa wadau wa AHA tunaweza tukaboresha kile ambacho hawa wakulima wanafanya katika ngazi ya vikundi na katika ngazi ya mtu mmoja mmoja. Kwa maana kwamba kama ni kilimo anafanya, basi kuona namna gani tutaboresha kile kilimo, kama ni mfugaji kuona namna gani ataboresha kilimo chake kutokana na ile tunzo ambayo atakayepata au kutokana na ile zawadi ambayo atakayepata. Kwa hiyo itatia hamasa kwa sababu ni shindano ambalo linahusisha wakulima katika mkoa mzima. Tunaamini kabisa kwa sababu mafunzo haya ni endelevu, itatoa hamasa kwa hata yale makundi mengine ambayo hawajashiriki au hawajapata ya mafunzo ya BUSI, basi watashiriki na kuona namna gani wanaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na majaji wa tuzo hizo hapa wanaeleza vigezo ambavyo watavitumia kupata wakulima bora hapa mkoani Manyara.
Mafunzo haya ya BUSI yana moduli tatu. Moduli ya kwanza ni kumjengea mkulima uwezo. Moduli ya pili ni kwenda katika mpango wa biashara, na moduli ya tatu inaenda moja kwa moja kuelezea biashara ni nini na namna gani mtu anaweza akaifanya ile biashara. Katika ile huu mchakato ambao tunaoenda nao sasa, katika huu mchakato kulikuwa kuna makundi mawili, kundi la mtu binafsi na la vikundi. Tumeangalia ni jinsi gani watu wamejitahidi kuelezea shughuli zao na mafanikio yao walioyapata kwa BUSI. Wengi wamefanikiwa kwenye BUSI ya kwanza, kwa sababu BUSI ya kwanza ilikuwa inamhitaji mtu kujielezea binafsi, kujitambua na jinsi ya kutatua changamoto katika kufikia malengo yake. BUSI ya pili ilikuwa inaenda moja kwa moja jinsi ya kuandaa shughuli zake, kutunza kumbukumbu na namna gani anaweza kuangalia fursa katika eneo lake. BUSI ya tatu ilikuwa inampelekea moja kwa moja mfanyabiashara kuangalia jinsi ya kuweka mipango mikakati ya biashara yake na jinsi ya kuangalia washindani, maeneo ya kufanyia kazi, biashara ile anawauzia kina nani. Kwa hiyo imewapa hamasa kubwa sana. Mafunzo hayo yametoa hamasa kwa upande wa wakulima, wafugaji pamoja na wafanyabiashara. Na kiukweli wako vizuri. Na huu mfumo wa tuzo nahisi utatoa hamasa kubwa na itakuwa ni kama vile tunaendelea kuongeza idadi ya wakufunzi, kwa sababu wengi watatamani hiki kinachoendelea kitakachotokea. Kwa hiyo na imani mwisho wa siku tutakuwa na wanafunzi wengi, hata walio nje ya vikundi, walio nje ya MVIWAMA wataomba ya mafunzo.
Na kwa upande wao wakulima wanaoshiriki kwenye tuzo hizo nao walikuwa na haya ya kusema.
Tuzo kwa mfano, tuzo kama kwa mfano labda nimepewa labda kwenye mimi kama mfanyabiashara, labda nilikuwa napendelea labda nikipata mashine ya kukamulia alizeti itanisaidia mimi kwa sababu ya kupandisha kipato changu. Lakini kama sijapata labda mashine ya kukamulia alizeti, labda nikipata kitu kingine chochote kile, ina maana itanisaidia mimi kwenye kilimo changu kupanua kilimo changu, na kisha nitapata kipato kwa nguvu. Nitapata kipato, yani nitapanda pale nilipo hatua ile, nitapiga hatua kwenda mbele, sitabaki pale pale. Kwa sababu kama mafunzo yametupatia, yani tumepata mafunzo lakini tukawa tumejitahidi japo na mitaji midogo, lakini tumejitahidi kupanda na tukaelewa jinsi ya kufanya biashara zetu. Basi mimi nadhani tukipata tuzo tutasonga mbele, tutapiga hatua.
Yawekwe tuzo ili kila mmoja afanye kazi kwa bidii kadiri ya mpango wake wa kazi, kwa maana kila mmoja ajitafutie tuzo, na endapo tuzo itakapotolewa watu wajiunge na shirika hili la MVIWAMA, maana pia wanapoona watu wanapata tuzo nao watajiunga. Hii tuzo itawasaidia kila mmoja kufanya bidii katika shughuli zake anazozifanya.